Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Si mwingine ni mimi Mary Mgawe na kukaribisha katika matangazo ya leo kupata habari mbalimbali kutoka maeneo mengi ulimwenguni. Tutaungana na baadhi ya waandishi wetu kukuhabarisha zaidi, na hizi ni miongoni mwa habari tulizonazo hivi leo. Zaidi ya nchi 100 zimeahidi kusitisha na kukabiliana na hali ya ukataji miti na uharibifu wa ardhi ifikapo mwishoni mwa mwaka 2030. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amesema vikosi vya kigeni vimepigana pamoja na wapiganaji wa Tigray katika mashambulizi ya hivi karibuni. Watu wenye silaha wamewateka watu 6 ikiwemo wakufunzi 4 kutoka chuo kikuu cha Abuja kwenye mji mkuu Nigeria. Naam, zaidi ya nchi 100 zimeahidi kusitisha na kubadili hali ya ukataji miti, kukabiliana na hali ya ukataji miti na uharibifu wa ardhi ifikapo mwishoni mwa mwaka 2030, huku wakielezea kutenga kiasi cha dola bilioni 19 kwa ufadhili wa umma na binafsi ili kuwekeza katika kulinda na kurejesha ustawi wa misitu. Hadija Riami anasoma taarifa kamili.
Taarifa ya pamoja iliyotolewa kwenye mazungumzo ya COP26 huko Glasgow jana jioni iliungwa mkono na viongozi kutoka mataifa kadhaa ikiwemo Brazil, Russia, China, Indonesia na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambazo kwa pamoja na takriban asilimia 85 ya misitu iliyopo duniani. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson leo Jumanne amepongeza makubaliano yaliyofikiwa katika COP26 ili kusaidia kuzuia kupoteza misitu kote duniani.
Ambition of the UK's COP presidency that we act now and we end the role of humanity as nature's conqueror and instead become nature's custodian.
Katika hotuba yake katika siku ya pili ya mkutano wa hali ya hewa huko Glasgow, Johnson alielezea kwa kina makubaliano hayo na kusema amefikiwa kati ya nchi 28 ambazo zinahusika na walau robo tatu ya biashara ulimwenguni.
28 countries for around three-quarters of global to stop the devastating They've made a landmark commitment to work together to halt and reverse deforestation land degradation by 2030.
Wameweka nia ya dhati ya kihistoria kufanya kazi pamoja kusitisha na kubadili hali ya ukataji miti ifikapo mwaka 2030.
Halt but reverse. And that means more leaders than ever before have now signed up to protect our forests, from countries from the north to the south, with temperate forests, tropical forests, and including nations like China, Russia, Brazil, some of the largest forest estates in the world.
Sio tu kusitisha lakini kubadili, na hiyo ina maana kuwa viongozi zaidi kuliko hapo awali hivi sasa wametia saini kulinda misitu yetu, kuanzia nchi za kaskazini hadi za kusini zenye misitu ya kawaida, misitu ya kitropiki na yakiwemo mataifa kama China, Russia, Brazil na baadhi yenye misitu mikubwa sana duniani.
What is most significant about this declaration is not just the range of countries coming together, but also that we're working in partnership with the private sector, with philanthropists, with indigenous people and local communities.
Katika mabadiliko ya sauti kwa viongozi wa Marekani, Rais Joe Biden amekiri katika mkutano wa Umoja wa Mataifa Jumatatu kwamba Marekani na mataifa mengine yaliyoendelea wana jukumu kubwa kwa mabadiliko ya hali ya hewa na kusema hatua zilizochukuliwa muongo huu kudhibiti hali ya joto ulimwenguni zitakuwa za msingi kabisa katika kuzuia kizazi kijacho kuathirika zaidi.
Thank you, Prime Minister, for setting the scene for this very ambitious set. Merci d'être là avec nous, Président Tshisekedi, pour nous dire un Conserving our forests and other critical ecosystems is indispensable, an indispensable piece.
We're also going to try to do our part when it comes to helping the rest of the world take action as well.
Pia tutajaribu kufanya kila tuwezalo kwa upande wetu linapokuja swala la dunia kuchukua hatua.
We want to do more to help countries around the world, especially developing countries, accelerate clean energy transition, address pollution, and ensure the world we all must share, cleaner, safer, healthier planet.
Tutafanya mengi zaidi kuzisaidia nchi kote duniani, hasa zinazoendelea, kuhamasisha matumizi ya nishati safi, kuzungumzia uharibifu wa hali ya hewa na kuhakikisha dunia yote ni safi, salama na yenye afya.
We have an obligation to help. The United Nations, at the United Nations in September.
Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amewasihi viongozi wa mataifa tajiri kufikia kuhusu mahitaji maalum ya hali ilivyo huko Afrika katika mapambano dhidi ya mabadiliko ya hali ya hewa.
Indeed, the findings of the international
Kwa hakika ugunduzi wa jamii ya kimataifa ya wanasayansi ikiwemo ripoti ya karibuni ya Intergovernment Panel on Climate Change kuhusu sayansi halisi na msingi wa mabadiliko ya hali ya hewa wamesisitiza haja maalum na hali ilivyo barani Afrika kuchangia katika hali ilivyo na uwezo mdogo wa nchi za Afrika katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. IPCC inaelezea zaidi kwamba hata na hatua ambazo zinachukuliwa duniani kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa, haiwezekani kuepuka au kupunguza hasara na uharibifu kutokana na matokeo ya mabadiliko hayo. Na ifikapo mwaka 2030, gharama ya hasara ya kiuchumi na uharibifu katika nchi zinazoendelea inatarajiwa kuwa kati ya dola bilioni 290 na dola bilioni 580.
Kenyatta amesema kwamba wakati Kenya imeandaa mpango wa kudhibiti hali ya hewa chafu ifikapo mwaka 2030, gharama ya hasara ya kiuchumi na uharibifu kwa nchi zinazoendelea itafikia dola bilioni 580. Mwanaharakati wa hali ya hewa Greta Thunberg amewashutumu viongozi wa dunia kwa kujidai kuchukulia masuala ya mazingira kwa dhati, akiongea nje ya eneo la mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya hewa.
Baada ya mkutano na Waziri Mkuu wa Scotland Nicola Sturgeon katika mkutano wa COP26 huko Glasgow, Thunberg ameuambia umati kwa mabadiliko hayaji kutoka ndani ya mkutano huo.
Inside COP, there are just politicians and people in power pretending to take
Ndani huko COP kuna wanasiasa tu na watu walio katika madaraka wanaojidai kuzungumza kwa dhati masuala ya watu ambao wameathiriwa hivi leo na mzozo wa mabadiliko ya hali ya hewa. Mabadiliko hayaji kutoka huko ndani.
Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukran Khadija. Na kwa njia ya Skype tunaungana na Profesa Fulbert Namwamba, mchambuzi wa masuala ya mazingira kutoka Chuo Kikuu cha Salisbury, Maryland, kufahamu mengine mengi kuhusu mkutano huo unaoendelea huko Scotland. Karibu sana Profesa katika kipindi chetu cha Duniani Leo. Lakini kwanza kabisa nianze kwa kukuuliza, tunaona nchi zimekubaliana kupambana na ukataji miti lakini kunusuru uharibifu wa misitu na ardhi. Je, malengo haya yana maana gani kwa dunia?
Asante sana Mary Mgawe. Hii inasaidia sana ukiangalia wanaochafua nchi tajiri, Uchina na Marekani ikiwa mbele na Urusi. Wanaoathirika zaidi nchi za tropiki kama Kongo, sasa misitu yao yakatwa, na misitu hii ina maana sababu ndio inashika carbon dioxide kutoingia hewani. Kwa hiyo wakikubali hivi ni kuwa ni lazima wasaidie nchi za tropiki kurudisha misitu, kusafisha hewa ambao wanachafua wenyewe nchi tajiri. Kwa hivyo nchi tajiri ni lazima zichukue jukumu zao.
Na imekuwa ni kama jambo la kawaida, maazimio yanafikiwa lakini yanabaki kwenye makaratasi tu. Lakini kwa mkutano huu wa COP26, maazimio ambayo yanaendelea na yanaendelea kufikiwa, unafikiri nini sasa kifanyike katika utekelezaji wake?
Kitu kizuri nimesikia kuwa Urusi imejitoa, lakini nafikiri itarudi pale. Nchi zote zikiwa sambamba kwa kutoa usaidizi na zikiwa sambamba katika kupambana na hali hii itasaidia zaidi. Kwa mfano, wakati wa Rais Trump Marekani ilikuwa imejitoa, lakini Marekani ndiyo mchafuzi mkubwa pamoja na Uchina. Kwa hivyo Marekani lazima irudi, na hawawezi kuambia nchi za tropiki zipande misitu. Hata hiyo miti ikikatwa kama Kongo, hizi mbao hupelekwa Uchina na kutengeneza makabati na meza ambazo huuzwa Uropa na Marekani.
Wewe kama mtaalamu wa masuala ya mazingira lakini vile vile masuala ya hali ya hewa, unadhani ni jambo gani jipya lililojitokeza katika mkutano huu ambalo linaweza kuleta mabadiliko ya hali ya sasa?
La kwanza nzuri ni kuwa Marekani imerudi kwenye meza. La pili, nasikia wamekubaliana mkataba wa kuikabili gesi ya methane. Methane ndiyo shida kubwa, na methane inatokana kutoka na ng'ombe au mifugo wengi wa kulisha nyama, wingi wa watu walio katika nchi tajiri. Kwa hivyo ni vizuri kuwa si nchi maskini zitaathirika, kila mtu atachukua jukumu lake.
Na nchi za Afrika zinaweza kunufaika vipi katika mkutano kama huu wa COP26, hasa ukizingatia kwamba tumesikia kuna fedha karibu dola bilioni 19 za ufadhili ambazo zimetengwa kwa ajili ya kusaidia kupambana na hali ya hewa?
Haiwezi kuwa haki kuwa mchafuzi anachafua na yule ambaye pia anachafuliwa hasaidiwi. Kwa mfano, kiangazi kimezidi na utaona kuwa mavuno yanazidi kupunguka katika Afrika. Jambo la pili, umeona vimbunga kule Zimbabwe na kwingineko. Pili, unakuta kiangazi, halafu misitu ikikatwa inakuwa mazingira sio mazuri kwenye nchi hizo. Kwa hivyo kama nchi hizi zitasaidia kurudisha mazingira mazuri na kupea nchi kama za Afrika pesa ya teknolojia ya kutoa hewa safi au teknolojia safi, itakuwa huo usaidizi wanahitajika, sababu wanaochafua ndio lazima walipie uchafuzi wanao lazimisha nchi za Afrika kuathirika nazo.
Lakini Profesa, kuna swala lingine ambalo nalisikia mara kadhaa kwamba kuna ule uwajibikaji binafsi, uharibifu huu pia unasababishwa na binadamu. Wewe kama mchambuzi, nini maoni yako kuhusiana na hili?
Hili ni kuwa kwa mfano Marekani, mimi nikiangalia yale takwimu nimeona ni kuwa Marekani uchafu mwingi wa carbon dioxide unatoka kutoka kwa magari mengi, magari, mabasi, malori. Ukiona Uchina ni sababu ya maendeleo yao ya viwanda. Haya, wanachafua, lakini tabia nchi ikiendelea na vipimo vya joto vikienda juu, wanaoathirika sio nchi pekee zilizochafua, pia wale ambao hawakuchafua kama nchi za Afrika wanaathirika pia. Kwa hiyo ni lazima hizi nchi ziwajibike kutoa fedha kusafisha uchafu ambao walitoa.
Nikushukuru sana Profesa Fulbert Namwamba kutoka Chuo Kikuu cha Salisbury, Maryland, kuwa nasi katika kipindi chetu cha Duniani Leo. Hadi wakati mwingine.
Asante sana.
Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo, na hivi sasa nampisha Kenneth Bwire kutupa habari nyingine za kidunia ambazo zimeendelea.
Watu 7 wameuawa na 7 kuokolewa hai baada ya jengo la ghorofa 21 lililokuwa linajengwa katika mji mkuu wa Lagos, Nigeria kuporomoka. Hadi wakati tukiandaa ripoti hii, juhudi za uokoaji zilikuwa zinaendelea, maafisa wakisema kwamba watu wengine kadhaa walikuwa wamekwama katika mabaki ya nyumba hiyo. Maafisa wa uokoaji wamesema kwamba wafanyakazi wengi wamekwama ndani ya nyumba hiyo, lakini hawana idadi kamili. Walioshuhudia kisa hicho wamesema kwamba karibu watu 100 wamekuwa katika jengo hilo lilipoanguka. Hesabu ya kura inaendelea nchini Afrika Kusini katika uchaguzi wa madiwani wa serikali za mitaa. Uchaguzi huo umetajwa kuwa mtihani kwa umaarufu wa chama kinachotawala cha African National Congress ANC. Chama hicho kilipata asilimia 54 ya kura katika uchaguzi wa manispaa wa mwaka 2016. Maafisa wa tume ya uchaguzi wanasema hawatarajii wapiga kura wengi kujitokeza, kwani hata waliojiandikisha walikuwa wachache. Matokeo rasmi yanatarajiwa kutolewa baadaye wiki hii. Upigaji kura nchini Somalia unafanyika ili kuwachagua wabunge wa baraza kuu la bunge, ikiwa ni mchakato kuelekea uchaguzi wa urais ambao umecheleweshwa kutokana na hali ya kutoelewana ambayo imekuwa ikiandamana na vurugu. Tayari wabunge wawili katika bunge lenye viti 275 wamechaguliwa katika shughuli iliyofanyika mjini Mogadishu chini ya uangalizi mkubwa wa maafisa usalama. Somalia haijawahi kuandaa uchaguzi wa kitaifa wa mtu mmoja kwa kura moja kwa muda wa miaka 50 sasa. Uchaguzi utafanyika kwa kufuata mfumo uliotumiwa katika chaguzi zilizopita, ambapo wawakilishi 30,000 wa ukoo wanachagua wabunge 275 baraza kuu la bunge. Wabunge wanaochaguliwa huchagua maseneta 54. Baada ya wabunge na maseneta kuchaguliwa, huapishwa na baadaye kuchagua rais. Shirika la ndege la American limelazimika kusitisha zaidi ya safari 400 jana Jumatatu kutokana na uhaba wa wafanyakazi. Hali hiyo imeendelea kwa siku 4 mfululizo. Shirika la ndege la American limeripoti zaidi ya nusu ya safari za ndege zilizositishwa Marekani na zaidi ya safari 500 zilizochelewa ni za shirika hilo. Zaidi ya safari 1,000 zilisitishwa Jumapili. Kinyume na mashirika mengine ya ndege, shirika la American lilihimiza maelfu ya wafanyakazi wake kuacha kazi mwaka uliopita wakati safari za ndege zilisitishwa kote duniani kutokana na janga la virusi vya korona, na hivyo kuacha shirika hilo bila wafanyakazi wanaohudumia abiria ndani ya ndege pale safari zilipoanza kwa kasi kubwa.
Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe ufuatao. Bado tuna mengi ya kukuarifu. Unaweza kutufuatilia kupitia tovuti yetu www.voaswahili.com kupata habari zaidi na vipindi vingine kama vile Zulia Jekundu, Maisha na Afya na Washington Bureau. Tukirejea tutakuletea habari zinazogonga vichwa vya habari kuhusu uchaguzi unaoendelea katika majimbo mbalimbali nchini Marekani, ambapo vyama vikuu Marekani vinakabiliana kutaka kuendelea kushika madaraka. Usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya muda mfupi, lakini vile vile katika sehemu yetu ya pili tutakuwa na taarifa za afya, ambapo mwenzangu Khadija Riami yuko tayari kabisa akijiandaa kwa ajili ya kukuletea yale yanayojiri katika ulimwengu wa afya. Tutarejea.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua. Washington Bureau na Sunday Shomari.
Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa kutoka meza ya afya. Wapiga kura hapa Marekani wanachagua gavana katika majimbo ya Virginia na New Jersey katika kinyang'anyiro cha karibu kabla ya uchaguzi wa katikati wa awamu ya mwaka kesho. Huko Virginia, Mdemokrat Terry McAuliffe aliyekuwa gavana kuanzia mwaka 2014 hadi 2018 anapambana na Mrepublican Glenn Youngkin, mwanasiasa mpya. McCarthy ambaye alimbeza Youngkin kwa kujihusisha na rais wa zamani Donald Trump ameona uongozi wake ukishuka kwenye kura za maoni katika miezi ya karibuni.
Well, we're going to put an end to Donald Trump's future plans.
Tunakwenda kusimamisha mipango ya baadaye ya Donald Trump hapa Virginia. Nilimshinda Trump mara mbili Virginia. Kesho tutakuwa 3-0.
Youngkin aliwaambia wafuasi wake uchaguzi ni kura ya maoni kwa mipango ya baadaye kwa shule, sio tu katika jimbo la Virginia. Inaungwa mkono na Trump ambaye aliitisha mkutano wa Republican Jumatatu usiku.
I get notes all day long. Glenn, stand up for our kids too.
Nimepata taarifa siku nzima. Glenn anasimamia watoto wetu pia. Anasimamia kwa ajili ya haki za watoto wetu kwa sababu hatuwezi kupiga kura mwaka huu. Nyinyi hapa Virginia tuna matatizo katika bodi zetu za shule. Tuna matatizo katika shule zetu. Simameni kwa ajili yetu Virginia. Ngoja niwaambie, Virginia inakwenda kusimama kwa ajili ya kesho.
Katika jimbo la New Jersey, Gavana Phil Murphy anawania kuwa gavana wa kwanza mdemokrat katika jimbo hilo kushinda kuchaguliwa tena katika miaka 44 wakati anakabiliana na mpinzani wake mbunge wa zamani Mrepublican Chuck Ciattarelli. Waziri Mkuu wa Sudan aliyetimuliwa Abdalla Hamdok amesema serikali yake iliyovunjwa ingeweza kutatua mzozo wa sasa wa kisiasa uliopo baada ya jeshi kuchukua udhibiti. Wizara ya Habari ambayo bado ni tiifu kwa waziri mkuu imesema alizungumza wakati wa mkutano wa mabalozi wa mataifa ya kigeni nchini humo nyumbani kwake. Bwana Hamdok bado yupo katika kifungo cha nyumbani. Baraza la mawaziri lilivunjwa baada ya mapinduzi ya Oktoba 25. Kumekuwa na maandamano kulipinga jeshi katika mji mkuu na miji mingine. Matukio ya hali tete yamejitokeza nchini Sudan na shughuli za watu kukwama kutokana na mapinduzi hayo ya kijeshi. Licha ya kuwepo na wito wa kimataifa kurejesha hali ya utulivu nchini humo, lakini baadhi ya watu wanaripoti kuwepo mvutano. Na katika habari nyingine, watu wenye silaha wamewateka watu sita ikiwemo wakufunzi wanne kutoka chuo kikuu cha Abuja kwenye mji mkuu wa Nigeria. Watekaji walivamia makazi ya chuo hicho na kuwateka walioathirika mapema leo asubuhi, polisi imesema. Imeripotiwa kwamba waliwashinda nguvu walinzi katika taasisi hiyo kabla ya kuvunja kwenye nyumba za wakufunzi hao. Chuo kikuu kimesema katika ukurasa wake wa Facebook kwamba wakufunzi hao wanne na watoto wao walichukuliwa na washambuliaji. Hili ni eneo la karibu zaidi ambalo magenge yenye silaha yanajulikana kama majambazi yamefika katika mji mkuu. Chuo hicho kipo pembeni ya jengo la jeshi karibu na uwanja wa ndege wa Abuja. Polisi imesema maafisa wa usalama wamepelekwa kujaribu kuokoa waathirika na kukamata majambazi. Tukitoka hapo tuelekee Ethiopia ambapo waziri mkuu wa nchi hiyo Abiy Ahmed amesema vikosi vya kigeni Vimepigana pamoja na wapiganaji wa Tigray katika mashambulizi ya hivi karibuni kwenye maeneo muhimu katika mkoa wa Amhara. Alikuwa akizungumza na maafisa wa juu wa serikali katika hotuba iliyorushwa moja kwa moja na televisheni ambayo ni ya kwanza tangu kuchukuliwa miji ya Dessie na Kombolcha na wapiganaji wa Tigray. Anasema wapiganaji hao sio wa Ethiopia, pia wameshiriki kwenye mashambulizi kwenye miji hiyo. Alisema bila kuwa wazi au kutoa ushahidi wowote kwamba kulikuwa na watu weusi na weupe waliopigana pamoja na TPLF na walikufa. Hata hivyo, TPLF wamekanusha shutuma hizo. Bwana Abiy alisema serikali yake imetoa wito wa kushika silaha miezi michache iliyopita haujafikiwa kwa mpangilio mzuri licha ya idadi kubwa ya vijana waliojiunga. Mapigano yanaweza kwenda vibaya kwa sababu maalumu, lakini hatimaye nchi itashinda vita, alisema Bwana Abiy akionyesha kuendelea mapigano. Na wakati huo huo, ikulu ya Marekani imetoa taarifa ya kuziondoa nchi za Ethiopia, Guinea na Mali kama mataifa kutoka nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ambazo zinafaidika na mpango wa AGOA. White House imesema hatua hii imechukuliwa kutokana na nchi hizi kushindwa kuzingatia kifungu cha 104 cha AGOA kinachohusisha masuala ya haki za binadamu kimataifa, ulinzi wa utawala wa sheria na haki za wafanyakazi. Na wakati ulimwengu ukiendelea kujiandaa kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, baadhi ya mashirika ya wakulima barani Afrika wameanza kutumia mbinu mpya za kiteknolojia kwenye kilimo. Nchini Kenya, kundi moja limewekeza kwenye majokofu ya kuhifadhi mavuno ya ziada ambayo kwa kawaida yangetumika kama taka zinazozalisha gesi chafu. Sasa hivi mavuno hayo yamepelekwa kwa watu wenye shida, wakiwemo walioathiriwa na ukame. Harrison Kamau anasoma ripoti kamili.
Kwa karibu miaka 5 sasa, kundi la Food Banking Kenya limekuwa likiwasaidia watu kama Lilian Vihenda kulisha familia zao katika hali ngumu ya kiuchumi inayoshuhudiwa nchini Kenya. Lilian anasema kwamba vifurushi wanavyopokea kutoka kundi hilo vinahakikisha watoto wake wanahudhuria masomo.
Hiyo hela yenye ningetumia kununua chakula ambacho napata kutoka kwa food bank, mara mingi nasaidika sababu nalipa karo na inasaidia watoto kuendelea na kusoma.
Kundi hilo hukusanya chakula cha ziada kutoka kwenye masoko na mashamba na kisha kupeleka kwa watu waliopungukiwa. Lengo la kundi hilo ni kuangamiza njaa pamoja na kupunguza uharibifu wa chakula, ikiwa pia kampeni ya kulinda mazingira. John Gathungu ambaye ni kiongozi wa kundi hilo anasema kwamba kupatikana kwa sehemu ya kuhifadhi chakula kumewezesha kuzuia kutupa kwa chakula pamoja na kupunguza gesi za greenhouse kutoka kwenye mashamba.
When food in the farms ends up in the landfills,
Chakula kinapotupwa kama taka mara nyingi huwa kinatoa gesi chafu kwenye mazingira, kwa kuwa wakati kinapooza huwa kinatoa gesi ya methane ambayo ni hatari kuliko ile ya carbon dioxide. Iwapo tutazuia kutupwa kwa chakula, tunaweza kupunguza kiwango cha gesi chafu kutoka 8% hadi 6%.
Kilimo cha kisasa ama smart agriculture kitasaidia Afrika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa kama anavyosema mchambuzi Winnie Khaemba.
Agricultural technologies that also
Ili kuhakikisha kwamba tunapunguza utoaji wa gesi za carbon na methane kutoka kwenye greenhouse, tunahitaji teknolojia hizo pamoja na maarifa ya kuzitumia.
Hata hivyo, ili kutumia teknolojia hizo, ufadhili ungali ni changamoto. Wataalamu wanasema kwamba bara Afrika linahitaji zaidi ya dola bilioni 300 katika muongo mmoja ujao ili kuendeleza mikakati kuelekea kupunguza athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Shukran Harrison Kamau kwa taarifa hiyo, na bila shaka teknolojia mpya katika masuala ya kilimo itasaidia katika kupambana na hali ya hewa. Na kama ujuavyo, mpenzi mtazamaji, kila siku ya Jumanne tunakuwa na makala ya afya, na hivi leo katika afya tunaangazia Russia, ambapo Jumamosi iliyopita ilianza kutoa likizo ya malipo ya wiki nzima ikiwa na matumaini ya kuzuia kuongezeka kwa maambukizi ya COVID-19 kote nchini humo. Maduka yote yenye bidhaa za kawaida na biashara yalifunga shughuli zao wakati wa kazi wakishauriwa kuweka viwango vya kusafiri nchini humo. Hatua hiyo ilianza Oktoba 30 na itaendelea hadi Novemba 7. Nampisha Adija Riami kutuarifu zaidi.
Russia haina uhaba wa dozi za chanjo, inatumia aina nne za chanjo ambazo zimetengenezwa ndani ya nchi. Lakini karibu mwaka mmoja tangu dozi ya kwanza kutolewa, ni theluthi moja tu ya Warussia wameamua kupatiwa chanjo.
Televisheni ya taifa ya Russia Jumatatu ilionyesha wadi iliyojaa wagonjwa wa virusi vya korona katika hospitali ya mkoa ya Belgorod ikijitahidi kukabiliana na ongezeko la kesi. Daktari katika hospitali amesema walikuwa wakikabiliana na simu za dharura kutoka dazeni ya maeneo. Mara nyingi timu za afya zinawasili kwenye maeneo hayo wakikabiliana na kesi zaidi ya moja katika kila nyumba.
А на квартире может быть и 3, и
Tuna anwani 50. Tunaweza kuwa na wagonjwa watatu au wanne katika nyumba moja. Wanatupigia kwa ajili ya mtu mmoja. Wakati tukifika huko tunakumbana na wagonjwa wawili au watatu.
Mamlaka zimelaumu kupanda kwa maambukizi na vifo ni kutokana na kasi ya Russia kulegalega katika upokeaji wa chanjo. Russia ilikuwa nchi ya kwanza duniani kuidhinisha chanjo ya virusi vya korona mwezi Agosti mwaka jana, na kwa fahari iliipa jina chanjo hiyo Sputnik 5 kuonyesha kuwa nchi iko katika umahiri wa kisayansi. Lakini kampeni ya chanjo ilikwama huku mashaka miongoni mwa umma wakilaumu ishara mchanganyiko kutoka kwa mamlaka. Kiasi cha Warusia milioni 51, juu kidogo tu ya theluthi moja ya nchini humo, walipatiwa chanjo kamili ilipofika Jumapili.
Katika wakati wa kawaida hospitali yetu ina vitanda 430. Tumeongeza vitanda vingine 800. Tumepunguza baadhi ya idara kama vile idara ya tiba ya mwili. Tunaweza kuishi bila ya wao. Nina matumaini tutarejea katika wakati ule wa zamani.
Ili kudhibiti kusambaa kwa maambukizi, Rais wa Russia Vladimir Putin aliamuru kipindi cha kutofanya kazi kuanzia Oktoba 30 mpaka Novemba 7, wakati ambapo mashirika ya serikali na biashara binafsi yatasimamisha kwa muda operesheni zao. Shule za chekechea, shule za kawaida, maeneo ya michezo, burudani na maduka mengi yamefungwa na migahawa imeamua watu kununua chakula na kuondoka au kupelekewa makwao. Kikosi kazi cha taifa cha virusi vya korona Jumatatu kimeripoti maambukizi mapya 40,402 zaidi kuliko kwa siku moja kabla. Idadi ya vifo iliyoripotiwa Jumatatu ilikuwa 1,155. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukran sana kuendelea kuwa nasi. Tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Lakini nikukumbushe kidogo tu, tunaendelea kufuatilia kwa karibu kuhusu mkutano wa kimataifa wa COP26 unaofanyika huko Scotland, na tutaendelea kukujuza yale yanayoendelea na maazimio mengine yanaendelea kufikiwa. Lakini katika habari nyingine ambazo tumekuwa nazo hivi leo ni kuhusu Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amesema vikosi vya kigeni vimepigana kwa pamoja na vikosi vingine vya Ethiopia katika eneo la Amhara. Katika taarifa nyingine, watu wenye silaha wameteka watu 6 ikiwemo wakufunzi kutoka chuo kikuu cha Abuja kwenye mji mkuu wa Nigeria. Lakini vile vile waziri mkuu wa Sudan aliyetimuliwa Abdalla Hamdok amesema serikali yake iliyovunjwa ingeweza kutatua mzozo wa sasa wa kisiasa uliopo baada ya jeshi kuchukua hatua na udhibiti. Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na kama unavyojua siku ya Jumatano ni siku ya teknolojia na biashara. BMJ Muriithi bila shaka yuko akijiandaa kwa ajili ya kutuletea yale yanayojiri katika ulimwengu wa biashara. Tufuatilie pia katika mtandao wetu www.voaswahili.com, ambako kule utakutana na taarifa za televisheni kama vile Maisha na Afya, Zulia Jekundu na Washington Bureau. Basi naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo na kusii sana, kesho nayo ni siku, tuonane tena panapo majaliwa. Kwa hivi sasa nikutakie usiku mwema. Shukran sana kuwa nasi siku ya leo.